Mtazamaji, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Bwana Raila Odinga hii leo anatazamiwa kuja kuongoza mkutano wa Azimio la Umoja One Kenya kwa ushirikiano wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kujadili jinsi ya kuweza kumnyoa Bwana Ruto baada ya kuweza kutupilia mbali mazungumzo ya bipartisan. Mkutano huo unakuja kipindi utawala wake Rais William Samoei Ruto umekuwa mbioni ukimpembeleza Bwana Odinga kuweza kurejea mezani baada ya kuweza kukubali kusitisha mchakato wa kuweza kuwateua makamishina wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini IEBC, ila Bwana Ruto na muungano wake wakaweza kukataa kufungua seva za tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC kwa madai kwamba tume ya uchaguzi inachunga data muhimu kwa miaka mitatu ijayo mfululizo bila ya kuweza kufunguliwa ama bila ya data hizo kuweza kuhitilafiana. Mkutano huo wa siku ya leo ambao Odinga anatazamiwa kuja kuandaa upande wa Kalonzo, upande wa Karen, unatazamiwa kuja kupeana taswira kamili kuhusiana na mwelekeo wa mazungumzo ya bipartisan iwapo yataweza kurejelewa ama ni kuweza kuingia barabarani kwa maandamano ya duru nyingine. Mtazamaji, hii leo siku ya Jumanne tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2023 ndiyo siku ya mwisho ya makataa yake Bwana Odinga ambayo aliweza kupeana kuelekea kwake Rais William Samoei Ruto makataa ya siku 6 kuweza kutimiza matakwa yake mane ambayo ni pamoja na kuweza kupunguzwa kwa gharama ya maisha hapa nchini, kufunguliwa kwa seva za tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini kuweza kuona yule ambaye aliweza kuibuka mshindi katika uchaguzi uliopita, kusitishwa kwa mchakato wa uteuzi wa makamishina wapya wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini, pamoja na Rais William Samoei Ruto kuweza kuacha tabia ya kuweza kuingilia chama cha Jubilee cha Rais mstaafu. Na kwa matakwa haya mane, Rais Ruto ameweza kutekeleza takwa moja. Mnamo siku ya Jumatatu tarehe 29 mwezi wa 5 2023, Bwana Eugene Wamalwa ambaye ni mmoja wa vinara mkipenda makamanda wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya aliweza kuelezea kwamba wataweza kumaliza mazungumzo ama wataweza kusitisha mazungumzo ya bipartisan kabisa endapo Rais William Samoei Ruto hataweza kutimiza matakwa yao yote, na raundi wataingia kwa barabara kwenye maandamano makali.